Ulipatia kabisa. So kwa experience yako wewe ya production, unaonaje game ya sasa hivi ya wanamuziki wa Bongo au wa popote pale ni wanavyofanya kazi zao, kwa experience yako wewe, kwamba kuna sehemu wanapwaya waongeze ama wako vizuri
Mi naona fresh tu kwa sababu najua Yeah, it's actually mi naona ni vizuri.
ukicompare na zamani?
Unajua, kwa sababu hata siku ile tulikuwa, ati siku ile, wakati ule tulikuwa tukifanya music, tulikuwa tunaonekana kwamba tuna uharibu mziki kipindi kile, kwa sababu tulikuwa tunaonekana hawa vijana wanafanya mziki ambao ni wa Kiamerika sana, hawataki kufanya tamaduni zao, wamesahau sijui kupiga utamaduni, But hey, hiyo ni art form, najua ni art, bado ilikuwa ni art tulikuwa tunafanya, na hata sasa hivi wao wanafanya art.
Fresh tu. Ehe. Yeah. Utamaduni, yeah. Okay.
The best thing tunaweza kufanya ni kuwa support kwa kile wanachokifanya kuliko, na kusupport sio kusifia.
Wanachokifanya. Yeah.
Kusupport pia ni kuwaambia kwamba sio lazima uende 100% Uamerikani ama 100% amapiano au 100% Afrobeat
Yeah. Wow, utabaki kwako.
Yes.
au 100% boom bap. Una fursa ya ku mix na pia unaweza tumia instruments za huku, za Kigogo, za
Mix ama kuchagua.
Sure.
Wazabe, za Wahehe, za vile zile instruments zote zipo kwa ajili ya sisi kutumia.
Zabe. Okay.
Kwa hivyo tunafaa tuzitumie katika hata dunia hii ya kwao ya sasa, kwa sababu hiyo ndio itaonyesha mwendelezo wa something authentic.
Sasa hivi. Okay.
Okay.
Kwa sababu tayari hizi keyboards na guitars zina wenyewe. Sasa sisi tunafaa tuingie kwenye hiyo game na vitu vya kwetu.
Na kwetu, vya kwetu sisi.
Na sound ya kwetu.
Ya kwetu, yeah.
Hicho chombo cha kwetu ndio kitaleta hiyo sound ya kwetu.
The sound.
Yes.
Kama marimba unasema kama ngoma zetu kwamba tuingie nayo.
Marimba sio ya kwetu sana, manake worldwide wana zeze,
Zeze.
Wana marimba, zeze.
tuseme zeze, kwa sababu kuna vile zeze sio violin.
Sure.
Kuna violin ya Muitaliano na kuna zeze ya huku, unaona.
Ya Kiafrika, ya kibongo bongo.
So tukifanya hivyo alafu tuingize katika teknolojia ya sasa hivi, jinsi zilivyoingia keyboard na gitaa, huenda tukajivunia kuwa na vyombo vyetu ambavyo pia vitatuwezesha kutengeneza muziki wetu
Itakuwa vyombo vyetu na
Muziki wetu, okay.
muziki wetu.
kwa ajili ya flavor ya hivyo vyombo.
Exactly.
Sawa. Amapiano imetawala sana sasa hivi
Ndio.
kiasi ambacho inatishia kidogo muziki wa nyumbani.
Inatishia kweli?
Inashtua. Yaani
Sidhani. Unajua, usiconfuse.
Wewe unaonaje? Wewe unaonaje?
Excuse me, usiconfuse a trend na longevity.
Okay.
Sijui kama nimeeleweka.
As in, trend kama ni ya muda mfupi afu launch kama
Ufafanue sasa.
Trend ni muda, ni kitu cha kina window, get in window, yani mlango wa kuingilia ni hapa, alafu kuna mlango wa
inakaa. Kinapita.
Wa kutokea.
Kutokea
kutoka ni hapa. Sasa wewe unafaa ujaribu uwezavyo uitumie hiyo hiyo trend ufanye mambo yako makubwa
Trend.
kwa muda huo.
pale.
Okay.
Sasa kama wewe umezoea hiyo sound na umebase kwamba ndio mtoko wako, then sasa ikiisha ile, then uwe hujatumia vizuri,
Itakula kwako.
Unapwaya.
then unabidi sasa uendelee kufanya mziki, si ndio?
Yeah.
Ambao sio trend, unafanya la, sasa utafanya nini?
Ambao sio trend, sure.
You
Utaendelea kupiga hiyo amapiano ama utasubiria trend nyingine?
have to wait for the
Okay.
Sasa unakuwa tu mtu wa trend, trend, eh?
trend, then another trend. Yeah.
Sasa mimi natokea nafanya mziki kutoka kwa passion, sio kutoka kwa trending.
Sure.
Hizo ni vitu mbili tofauti.
Ni vitu viwili tofauti.
Yes.
Trending unaweza fanya kibusiness kwa ajili you want to make money and you know, lakini sometimes it's not the main thing.
Yes.
Ukifanya the main thing, ina maana unaondoa passion ya music.
Sure.
Okay.
Kwa sababu music ni kama ujenzi, una lazima uweke tofali vizuri hivi hivi. Ukileta trending unaanza kutumia shortcut.
Shortcut.
Oh.
Huo mjengo utadumu,
Haudumu.
Hawezi kudumu.
Kadhaa unabomoka kabisa na kupitika.
Nimekuelewa vizuri, hawezi kudumu.
si ndio? Hata kama imepimp vipi,
Yeah, lakini haitokaa muda mrefu.
Haiwezi kadumu.
si ndio?
Okay.
Ndio hiyo taswira hiyo ndio inafaa kuwa insisted kwamba unaweza tumia trend yako ni sawa, lakini tumia hiyo trend vizuri ili kuendeleza sasa mziki ile ambayo ina
Kwa amapiano ni trend ambayo itapita.
Muziki. Ni passion ya kwako wewe mwenyewe
long living.
As in, kwenye trend yako utumie utoe ngoma yako upate pesa zako ili uendeleze muziki
sasa.
Then utumie hiyo capital ulitoa pale sasa kuendelea kuboresha sasa mziki wa kwako na biashara yako hivyo.
wako. Yes, utumie muziki wako. Muziki wako. Or else kama ni trend basi usubirie trend hii ipite, ukae ije nyingine ufanye hivyo hivyo.
Uende na trend nyingine.
Sawa. Umetuambia unapenda hip hop, ndio ilikufanya uingie kwenye production. Nataka unitajie best rapper wa Kenya na best rapper wa Tanzania wa all time.
Hapo sasa unataka umpe top 10 nyingine hapo.
Hii ni all time, wa muda wote.
Yaani kwa Dunga utampa tena top 10s nyingine hapo.
Mi mwenyewe na believe, mi mwenyewe urap.
Mimi mwenyewe I believe I'm my own best rapper yani.
So wewe ni the best.
Sawa,
So yani naanza na mwenyewe.
Sawa.
I can rap.
Uko wapi? Kwa Kenya hapo, si ndio?
Ah ah, hiyo ni mimi. Hiyo
Mimi, sawa. Dunga the best
sawa, best rapper wa
nasema kwamba
rapper.
kwanza ni Ambrose.
Ni Ambrose.
Ambrose Dunga.
Na msinitest kwa sababu sipendi kutestiwa.
No, tutakutest baadaye. Best rapper kwanza ni Dunga.
Hawezi kuondoka hivi hivi kama ni best rapper.
Mimi ndio best rapper.
Best sawa.
Yes.
Kwa
Mwingine
Kwa wewe.
mimi yani, kwa sababu wanasema jipende kwanza alafu
Sawa.
ndo wengine.
then ukijichukia huwezi, utachukia pia na wengine.
Penda wengine. Then okay now. Utachukia wengine.
Kwa hivyo najipenda kwanza ndio ni show love.
Sawa, best rapper Dunga.
Sawa.
Mwingine? Mmoja hataki top 10. Just one.
Hashim Dogo.
Kwa Tanzania.
Lakini he doesn't record anymore.
Okay. But he was, ama he's still.
Lakini hata kama afanye mziki, hata kama arekodi yule jamaa, kwa sababu rap unaenda na kitu umesikia.
Sure.
Hashim alikuwa ameenda beyond beyond katika kurap.
Okay.
Okay.
Unajua, alafu kitambo na hiyo bado hizo skills sijaziona. Maybe pale kwa Ngwea marehemu, but pia hata Ngwea there was something that was not Hashim.
Hashim, okay.
Okay.
Umeelewa eh?
Kwa tunamkosa
Yeah.
Sasa kuja Hashim.
Hashimu mwingine.
Hashim.
Okay.
Hashim Dogo.
Hashim Dogo kwa Bongo hiyo. Kwa 254
254
kama yupo lakini pia.
Lazima awepo kwa sababu tumeambiwa kwa Tanzania na Kenya.
unajua, lakini unajua tusibishe sana, unajua unaenda na kitu unaona sasa hivi. For
Yes.
Sure.
example, in our days mi nilikuwa napitia kwa Bamboo ambaye ndo alikuwa my favorite MC, lakini sasa hivi kuna Khaligraph Jones.
Khaligraph Jones.
Okay?
Yeah.
Ukiwei unaona kwamba the scale of Khaligraph inakuwa anairepresent vizuri.
Papa Jones. Yeah.
So mi niko proud ku associate kwamba ni generation ya sasa akina Khaligraph ambao walikuja after akina Bamboo na wakaonyesha kwamba wanaweza fit na ile lyricism, ule
Fit, yeah.
Okay.
ushairi bado katika mazingira ya miziki ambayo inadhaniwa kwamba ushairi hauwezi penya.
Ushairi.
Kufit.
Hawezi kupendwa.
That's why I respect that. Yani una make value from lyricism.
Kali. Ko TC kuna ma best rappers watatu. Tukianza na Dunga.
Wa kwanza
Dunga.
Angalia umeanza
Ambrose Dunga.
Yes.
kuweka numbers.
Wa pili hapo tumeweka Hashim Dogo.
Kwa Bongo.
Yani kwenye top 3 ya ma best rappers. Kwa mimi sasa yangu mimi hiyo sasa. Tunampange Dunga wa kwanza.
Na wa pili Hashim.
Ya pili tumweke Hashim Dogo.
Wa tatu Khaligraph Jones.
Tatu tumweke Kali. Yes, hiyo ndio ni top tatu ya
Sawa, tukatazame request ya tatu.
Request ya tatu ni wimbo ambao
Sema ya Busta Rhymes.
nasema ni TBT.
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 Sio wimbo wa sasa hivi, ni wimbo wa
Throwback.
Okay.
zamani, lakini ukiusikiza sasa hivi kama umetoka, ni
Kama umetoka.
Bado unaishi, bado una sans.
Busta Rhymes na Rick James, inaitwa In the Ghetto
Okay.
In the ghetto.
In the Ghetto.
na ilitayarishwa na Dr. Dre.
And that was 2006.
Na watu bado hawajajua hiyo ni Dre, yani hiyo touch ya Dre ya design hiyo sio kama ile ya Still Dre na nini.
Walikuwa bado ya sasa hivi. Yeah.
Like, so hizo nikisikiza sounds kama hizo pia zinani inspire na mimi kuona kwamba you can make music ambayo watu wanaipotezea, but down the line kuna watu utakutana nayo and they still appreciate it.
Appreciate the work.
Okay.
Yeah. Dunga Fighter.
Dunga Fighter, yani
Yes.
Dunga Fighter.
sasa hivi inabidi
Anaingia gym, anaingia gym sasa hivi.
Amna.
Anaingia gym.
Siingii gym. Keyboards tu.
Keyboard anafanya kifua kiwe.
Keyboard. Unajua ukipiga keyboards you play with ile ya Swizz Beatz, ile ya play with your chest.
Yes, kweli inakuwa.
Yeah.
Yes, so Dunga, tell us, kwa sasa hivi unafanya nini? Dunga anapatikanika wapi? Tuambie anafanya kitu gani?
Dunga sasa hivi Dunga ni collaborator. Mostly unajua mi wana collaborate.
Okay.
Nina collaborate sana na different setups, sio kwa sababu na collaborate kwa sababu mtu yuko design fulani au yuko na big name or anything like that.
Setup. Yeah.
Ni kwamba sometimes una collaborate na mtu because of ile idea iliyopo kwa wakati huo.
Yes. Wakati ule.
Okay.
Na unapata kwa style hiyo nimecollaborate na producers wengi katika kupiga beats za aina tofauti, na unapata hadi recently, like about three months ago, nilikuwa introduced kwa studio moja inaitwa Habas
Yeah.
Okay.
Record.
Habas Record.
Okay.
Habas Record iko kule Masaki.
Okay.
Ni studio moja tu, garage studio, but ina vibe zangu zile za back in the day, vibing,
Back in the day.
Okay.
garage stuff.
Okay.
Sa pale tukaweza kukutana na mshikaji mwenye studio pale, mwenyewe ni hip hopper, boxing trainer, ni mtu mmoja tu yani anafanya mambo ya sanaa ya rap pamoja na boxing pia.
Okay.
Box ndo maana.
Okay.
Sasa na yeye ndio owner wa studio, so tuka vibe hapo, yeye mwenyewe ananiwa kipindi kile cha boom bap.
Okay.
So tuliposema tunataka kwenda lyricism kiasi gani, anaelewa tunaenda wapi.
Yeah.
So tumefanya kwa kifupi Tulirekodi nyimbo zaidi ya 25.
Sure. Okay.
Alafu out of those tukachukua nyimbo sita. So kuna EP inakuja, so that's what I'm on.
Okay.
Ila details zitakuja baadaye.
So watu tusubirie EP baadaye, baada ya EP kuja.
Zitakuja. Ila hiyo EP ni ya kwako.
Ah, ni ya kwetu.
Ni ya kwenu.
Ameshirikiana ya kwenu na Abbas collaborator.
Simekwambia collaborator. Yeah.
Na unapatikana Instagram kwa jina gani?
Official, okay, at int oh, saizi ndo vitu zile akina Rapture wananishinda. Yo, you can check me out at all.
Oh, no, yeah.
Instagram, Twitter, nina Facebook, blah blah blah.
Ile official Mandugu Digital.
Official Mandugu Digital.
Official Mandugu Digital.
Instagram.
Hiyo ni Instagram.
Hiyo ndio Instagram ya Dunga.
Twitter.
Twitter ni Akula Akwabi.
Akula Akwabi.
Akula Akwabi.
Facebook ni Akula Dunga Akwabi.
Akula Dunga Akwabi.
Okay.
Sawa, kama mtu
Snapchat. Snapchat.
Snapchat Mandugu Digital.
Mandugu Digital.
Mandugu Digital.
TikTok.
TikTok Dunga wa Mandugu.
Dunga wa Mandugu.
Mimi naitaka hiyo Dunga wa Mandugu. Na kuiperuse baadaye hiyo.
Dunga, kwa sasa hivi kama mtu anataka afanye kazi na Ambrose anampata wapi?
I mean, ananiinbobo tu kwa hizo sehemu nimetaja. Yani tuna keep it simple. The world sasa hivi is in your hands.
Yeah, sure.
Yes.
Huwezi anza kumwambia mtu atoke sijui wapi anakuja kuona umwambie okay njoo siku fulani.
Just DM. Njoo siku fulani. No, no, no.
Okay.
No.
Tunaimbobo kwanza.
Bobo na una issue zako zote kwenye page. Natumia your next guest kama example.
Sure.
Ukiingia kwenye page ya Rapture 2019 nakutana Rapture hapo na sasa muangalie 2021.
Unaona okay?
Unaona ni nini?
Unamperuzi kwa mbali.
Unaona huyu ni product unataka kushirikiana nayo.
Kuna nini? Ama hii product ya baadaye.
Yes.
Yani au mwambii sijui come next week, come next year. Yani unaona kitu
Real kabisa.
Kitu ambacho unakifanya.
mpigie sasa hivi. You know?
Huyu hii ni biashara hii.
Yes. Yani mpigie sasa hivi.
Hii ni pesa hii.
Kwanza EP number 2.
Sawa, tukiwa tunamalizia malizia Dunga.
Yeah.
Ujumbe wako kwa kizazi cha sasa hivi.
Yes.
Hiyo wanakuangalia Tanzania, Kenya, Uganda, Afrika Mashariki na
Malawi.
Pakistan.
Kati, Pakistani, Sudani, Malawi, Rwanda, Burundi.
Arabic.
Yeah.
Ujumbe wako kwa kizazi cha sasa hivi kwenye generation yao sasa hivi. Nini ungependa kuwaambia?
I think ni important sana mbali na mbali, you know, kama una, hii ni kama ni message, sio kama tu producer, hii ni kama humanity.
Sure. Yeah.
I think ili wewe ukwe producer au wewe ukwe TC Chelula au wewe Irene au wawe wapiga picha the way they are doing,
Sure.
Yes.
the first thing ni lazima tu emphasize katika love
Upendo.
pale, because if you don't, hivi vitu vingine hautafanya, utakuwa unafanya kwa kudodge bullets.
Yeah. Kabisa.
Unaona, cause the world already ni jungle, jua hamna hiyo love.
Dodge bullet. Next.
Sasa hiyo love ikiletwa, ule ujungle unapotea.
Ujungle unapotea.
Utakuwa unatembea na ndio ile yenye wanasema tutatembea na simba, simba hakung'ati, ni hiyo inatoka sisi wenyewe, sio kwamba malaika atakuja kuprovide hicho.
Yes.
Sisi tunaitengeneza.
Sisi ndo tunafaa to create hicho kitu hapa, kwamba we need to love each other first na kuappreciate kwamba huyu anatoka sehemu tofauti na ya kwako wewe.
Each other.
Sure.
We are different but we are humanity. Ndio maana tunaishi pamoja, ndio maana hata vyombo tunavyotumia vinatoka kwa watu wengine
In love, yes.
Yeah.
Okay.
ambao wameishi pia kwa love ingine ndio wakafanya hivyo.
Ikaja kwetu.
Kungekuwa na hate wasingefanya hivyo vitu.
Wasingefanya.
Okay.
So sisi tukisisitizia kwenye love tutaweza hata kufanya better production, better recordings, better entertainment, instead of hii hate
Sure.
Hate.
ambayo kwanza mko wachache alafu you're hating each other.
Yeah.
What are you gonna do?
Nothing.
Utapotea. Yeah. So but mimi next time nitakuja na kamusi.
Good message.
Nikiwa next time na Dunga inabidi niwe na kamusi.
Love first, then the rest will open doors.
Yeah. Love first, then the rest will open the doors.
The rest will open doors.
Sawa.
Upo?
Nipo next time nitakuja na kamusi, nimesema nikutana na Dunga.
Haya.
Yeah, inabidi na kamusi kidogo nashikiongea kidogo nakipitia ili make sense.
Dunga, sisi tunakushukuru sana.
Haya.
Asante kwa kushow love kwenye ShowCaseTz.
Karibu sana.
Umekuwa mtu muhimu sana kwetu na tumefurahi kukupata, ila tunaomba wakati mwingine tukikuhitaji basi utufungulie milango ya kukupata.
Mtu mwema sana.
Haya.
The best rapper.
Sawa.
Yeah.
MC.
Best MC.
The best rapper MC.
Nakuja na mask nusu hivi.
Next time. Yeah.